Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Cha msingi na cha muhimu ni mimi kuendelea kukusogezea basi hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea. Na moja kwa moja tuende kwenye uwanja wa kivita kuangalia kile ambacho kimeshika hatamu huko kwa wakati huu au kwa nyakati hizi. Na nikwambie vitengo vya Urusi vimechukua mistari na nyadhifa mpya katika makazi ya Sredineye na kusonga mbele karibu na Zelenaya Dolina katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema katika makazi ya Sredineye watumishi wetu wamechukua mistari na nafasi mpya. Pia kuna mapema kidogo katika mwelekeo wa Zelenaya Dolina. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, jeshi la Ukraine limerusha ndege zisizo na rubani 143 na makombora 50 katika manispaa 8 kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod katika siku iliyopita na kuua raia na kuacha watu 4 wakiwa na majeraha. Governor Vyacheslav Gladkov anasema. Vile vile vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimenasa na kuharibu ndege zisizo na rubani 32 za Ukraine katika maeneo ya Urusi usiku kucha, Wizara ya Ulinzi ilisema. Baadaye iliripoti kwamba ndege zingine 7 za Ukraine zilipigwa risasi asubuhi. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kundi la vita la Urusi Mashariki limeharibu vituo viwili vya usambazaji wa silaha ikiwemo pia ndege zisizokuwa na rubani, yani drone hizo za UAV za vikosi vya wanajeshi vya Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita. Afisa wa kituo cha waandishi wa habari wa kundi hilo Alexei Yakovlev anasema askari wa kundi la vita la Urusi Kusini ameharibu vituo 15 vya drone vya vikosi vya wanajeshi vya Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita. Msemaji wa kundi hilo Vadim Astafiev anaripoti. Alibainisha kuwa vitengo vya kundi hilo vimesonga mbele katika kina cha ulinzi wa adui. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya ulinzi wa anga vimegundua na kuharibu droni 10 kwenye mkoa wa Voronezh usiku kucha kuanzia Jumamosi hadi Jumapili. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa ukuta wa nyumba ya kibinafsi uliharibiwa wakati wa shambulio hilo bila majeruhi. Gavana mkuu Alexander Gusev aliripoti kupitia Telegram. Na watu wawili wamekufa na wengine watatu wamejeruhiwa baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye mji wa Tula katikati mwa Urusi. Gavana wa mkoa wa Tula Dmitry Milaev anasema. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita tena ni kwamba vifusi vya ndege isiyo na rubani iliyoanguka vimemwacha mwanamke mmoja akiwa na majeraha wakati walinzi wa anga wakiharibu droni 7 katika eneo la Bryansk Jumapili jioni. Gavana Alexander Bogomaz anasema ulinzi wa anga umeharibu ndege nyingine isiyo na rubani iliyokuwa ikiruka kuelekea Moscow. Meya Sergei Sobyanin anasema. Vile vile vikosi vya Urusi vinasonga mbele karibu na Poltavka na Rusinov Yar katika sekta ya Konstantinovka ya mstari wa ushiriki katika Jamhuri ya Watu Donetsk licha vita ngumu. Mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinadhibiti kikamilifu hali katika safu nzima ya ushiriki katika eneo la Donetsk People's Republic, Pushilin alisisitiza. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wamepata karibu majeruhi 4,000 katika mapigano karibu na Jamhuri ya Watu Lugansk katika wiki iliyopita. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, namnukuu, wakati wa operesheni maalum ya kijeshi kwenye mstari wa ushiriki karibu na Lugansk People's Republic katika wiki iliyopita, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza takriban wanamgambo 3980 wa Kiukraine na mamluki katika maeneo ya uwajibikaji wa vikundi vya vita kaskazini, kusini na magharibi. Adui alipata hasara kubwa zaidi katika ukanda wa uwajibikaji wa kikosi cha vita cha West Vonsk ambacho kinafanya kazi katika safu ya Stovanaya ikijihusisha na Lugansk People's Republic. Vile vile, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuzungumzia hali ya Ukraine, ofisi yake imesema kwenye taarifa. Walijadili maendeleo ya hivi punde nchini Ukraine wakirejelea uungaji mkono wao usioyumba kwa Rais Zelensky na kupata amani ya haki na ya kudumu kwa watu wa Ukraine. Kwa mujibu wa ofisi hiyo, walikaribisha juhudi za Rais wa Marekani Donald Trump kumaliza mzozo wa Ukraine na kujadiliana kuhusu njia za kuendelea kufanya kazi kwa karibu na Trump na Zelensky katika siku zijazo. Vile vile, Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amefanya mazungumzo kuhusu Ukraine na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, mkuu wa ofisi ya Volodymyr Zelensky Andriy Yermak, katibu wa baraza la usalama la taifa la Ukraine Rustem Umerov na washauri wa usalama wa taifa kwa viongozi wa Ulaya. Vile vile, Ikulu ya White House inaripotiwa kufikiria uwezekano wa kumwalika Volodymyr Zelensky kwenye mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump. NBC News inaripoti ikimnukuu afisa wa Marekani na vyanzo vingine vitatu. Majadiliano yanaendelea, chanzo kimoja kilikiambia kituo hicho. Mwakilishi wa White House aliongeza kuwa inawezekana kabisa. Siku ya Ijumaa, Trump alitangaza nia yake ya kufanya mkutano na Putin huko Alaska mnamo Agosti 15. Mipango ya mazungumzo haya ilithibitishwa na msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov. Kulingana na Ushakov, Putin na Trump watajikita katika kujadili chaguzi za kufikia utatuzi wa muda mrefu wa amani wa mzozo wa Ukraine. Ikulu ya Kremlin inatarajia kwamba mkutano ujao kati ya Putin na Trump utafanyika katika eneo la Urusi, Ushakov alisisitiza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.